Ehe. Kwa majina kama Stanley, mimi kuna kitu nataka kuambia Wakenya na kuambia mayouths. Jana usiku wa kuamkia leo tumeona rais na mayouths KICC, na huko KICC ndio huwa kunasanyiwa ID namba na jina yako. Ikifika wakati wa kura, mtu alishapita kitambo, na sisi tunang'ang'ana kupiga kura. Hatujafichuliwa ni kiini gani yenye ilifanya jana Ruto akaenda KICC na mayouth usiku, na the same same day ndiye alikuwa ametoka kwa former, na usiku ndio huyo amekuja amekutana na mayouth. Wale mayouth wenye alikutana nao ni wale wa njaa. Wale mayouth wenye alikutana nao ni wale wa njaa. Lakini mtu kama mimi saa hii nikiitwa na nini ati niende nikae na yeye ati tukae vijana ni hakuna kitu kama hiyo naweza fanya. Wale walishaitwa jana, wameshadanganywa, wameshaambiwa vitu zenye atawafanyia 2027, so sasa hii wameshaingizwa box. Lakini mimi nataka kuambia mayouth hivi. Nakumbuka ile wakati Gen Z walianza maandamano, kuna mayouth waliitwa State House na same same person, President Ruto. Tena the same same person ndiye amewaita pale KICC. Sasa Ruto ameamua kutumia njia ya kutumia vijana kuwaita KICC, akiwaambia maneno yenye watu wengine hawajui. Juu sasa ameona asipotumia tena mayouths kuwaingiza box 2027 anaweza kosa kupata hii kiti, na mayouths ndio wengi kuliko wazee. Na mimi naambia mayouths, mbona mnakubali kuitwa tu hivi hivi, mnakimbia mnaenda, na ile hali mayouths wengine wako kando? Kama ni kitu kama hiyo, simualert mayouths wengine, mwambie tumeitwa pale KICC, kuna mkutano na huyu nani na huyu president. Lakini nyinyi mnajipeleka mkiwa peke yenu, then ikifika wakati shida inatokelezea tena, nyinyi ndio mnakimbia mbio, mnarudi kwa mayouths wengine wenye hamuoni wa maana. Na ukiangalia wale mayouths wenye waliitwa ni wale watoto wa matajiri, my friend, ni wale watoto wa matajiri. Ruto hawezi akaita mtu amtoe hapa, amtoe kwa ghetto. Atatoa nani kwa ghetto? Akuja amwambie kuja KICC kuna mkutano niko nayo. Hiyo KICC ndio inatengeneza, inabuni ile kazi za kuenda Qatar. Unajuaje kama ni hao watu walidanganya wanaenda Qatar na zile vitakabadhi zao zote, ID, kila kitu zilikuwa zimebakingi huko? Sasa ndio wameitwa kuform nini? Kuform kura zenye wanaenda kuchukua 2027. Hii ni vitu zenye mimi nashindwanga na mayouth several time. Unapata youth tu, mtu tu mwenye ako na akili timamu, anajua shida zenye anapitia mwenyewe, anajua kitu yenye inamuumiza yeye mwenyewe, lakini unapata mtu anaitwa, anaenda huko anapatiwa kama 500 ama anapatiwa ngiri 5, anatoka huko, akirudi anaanza kuumia, yeye ndiye anaumia bado. Na Mkenya mwenyewe mwenye mahali yako, mtu mwingine ako mahali anaumia. Mimi nataka kuambia hivi wa mayouths, wacheni hiyo tamaa mingi, wacheni hiyo tamaa yenye mnafanya. Hakuna mimi vile Ruto anaweza niita set, anaweza ita mayouths, anaongelesha kando kando, anajificha nyuma ya tent, anaongelesha mayouth, anajificha nyuma ya tent, anaongelesha mayouth. Mbona asikuje kama ni asiende place iko open, aambie mayouth iko hivi na hivi na hivi, vile aliwadanganya 2022. Mlikuja mkadanganya 2022, mmetengenewa 50 million. After 50 million, after 50 million hakuna kitu yenye ilikuja ikamalizika. Saa hii ni nyinyi ndio hawa mnakuja kutuambia hapa, ati unakuja kutuambia kila siku tukiamuka ni story, ati mayouth walikutana. Kila siku tukiamuka mayouth alikutana na mayouth. Ni kitu gani anafanya na alikuwa anaongea na mayouth? Alafu tukishaongea mnasikia mnasema nimeongea vibaya. Mimi siongeangi vibaya, heri nikwambie ukweli ukuje uninyonge ama unifanyie chenye unataka. Lakini heri nikuwe nimekuambia ukweli. Juu hakuna haja ya kubembelezana na Ruto kila siku ati Ruto tunampembeleza.
Kuna watu tumejaribu kuwabombeleza lakini imeshindikana. Sasa wewe uko na mama yako, umeshindwa kukaa na mama yako meeting na baba yako meeting, wewe umeamua kukaa na mtu mwenye anakula nchi ukiona. Mimi nasemanga hivi nakirudia. Mimi siku yangu ikifika itakuwa imefika. Lakini kama haijafika, mimi siwezi nikakuja nikadanganya serikali ati nitasimama na nyinyi. Ati nitakuja kusema nyinyi ni wazuri. Kitu ya kwanza, huyu mtu anaitwa Ruto. Kitu ya kwanza ni nini amefanyia mayouths wenyewe? Anachukua watoto wa matajiri kule Karen, anachukua watoto wa matajiri kule Westland, anachukua watoto wa matajiri kule nini Parkland. Anaenda anawaita nini? Anawaita kule KICC, anawaongelesha. Amejua wajinga wale wenye wanapiga huko, wenye wanakuwa wenye wako huko, waone kama ameita mayouth. Shame on you. Hakuna kitu kingine mimi naweza tolerate na ujinga wa nini? Wa president. Vitu zako unafanya kwa giza, vitu zako unafanya kwa giza. Mbona usifanye mchana watu wakiona umefanya mchana? Wewe unaamua ukiita vijana unawaita usiku. Ikifika mchana unaanza maneno mengine. Ikifika usiku unaita group nyingine. Na unaita media pale. Mimi nakashifu tu mayouth ndio wenye nakashifu. So hizi fika mahali mkuje mwanze kutuletea ujinga zingine mkituambia sijui nini ori ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Jueni hii Kenya kila mtu ni same na kila mtu ni equal. Kama ni kwenda kwa kaburi tutaenda the same same kwa hiyo kaburi. Kama ni kumwagiwa mchanga tutamwagiwa sisi wote. Kama Ruto angekuwa mzuri, angeita mayouth wote, angeita kila nini mayouth. Ana hapa Nairobi tuko na nini constituency ngapi? Ndio unakujanga kila siku unakuja unatuitia watu, unaita watu wenye wametoka kwa matajiri. Si acha sisi tukuje, si acha ama youth wengine wakuje, lakini kitu nasema ni hivi, si kila siku unaita watoto wa matajiri ndio unakaa nao pale chini unaongelesha, alafu mnasema ni mayouth. Mayouth gani? Kama mtu ako kwa ghetto kama pale Mathare, kuna mtu ako kwa ghetto kama pale nini Kibra, pale Kawangware, si kuna mayouth? Lakini nyinyi mnaenda unachukuanga wale mayouth, watu wenye wamejiweza. Hata ukikuja kama ni watoto wa shule wanafanya participation, mnachukua watoto wenye wametoka Runda ndio mnafanya nao nini? Mnasema ati umechukua watoto, ati watoto walienda State House, na umechukua watoto matajiri ndio umeenda nao. The same same. Mimi nataka kuambia mayouth wenye wako nje, wale mayouth wenye waliitwa huko ni wale watoto wa kitajiri, si watoto wa nini, si watoto wa maskini walikuwa wameitwa huko, si wale mayouth wenye wanaongea ukweli. Wale ni wale wa wadosi wenye wanatetewa mali zao, ndio wenye wako pale. Lakini watu kama sisi hatune, sisi kama watu kama hii mayouth wenye wametoka kwa hizi mita mita, wale hawana say kwa Ruto, na Ruto hana haja na hao. Hako na haja na wale wa kitajiri, wale ndio wenye anajua anaweza deal nao. Hiyo anaweza ambia tu na ni Ruto. Kama unaangalia unaita mayouth, same youths waite ni hivyo.